Simba tuyazungumza yale ya kimchezo ikiwa sajili zinaendelea kumiminika ndani ya Simba Sports Club lakini na Young Africans. Pacha, uko vizuri?
Kwamba vipi ndugu yangu?
Fresh, mambo yanaje?
Alhamdulillah, karibu sana.
Sawa bwana, tayari Simba wa Young Africans juzi jana Simba walimshusha mchezaji mwingine ambaye anaitwa Kevin Nashon, lakini pia na leo wameweza kumshusha Bakari. Pengine sajili hizi unazungumziaje na unaona nitaenda kuleta faida gani ndani ya Simba Sports Club?
Kwanza tuanze kumzungumzia huyu Nathan Chilambo. Huyu ni mchezaji ukimwangalia pale Azam kwenyewe alikuwa apate nafasi. Alikuwa na struggle mbele ya huyu aitwa Msaji yule.
Msindo.
Msindo.
Msindo. Alikuwa na struggle, alikuwa hawezi kuanza mbele ya huyu Msindo. Alikuwa ni mchezaji ambaye anakaa benchi. Sasa ni ajabu kuona timu kubwa kama ya Simba inaenda kumsajili mchezaji ambaye hapo Azam mwenyewe alikuwa na struggle. Ndio maana nasema sajili za msimu huu 90% za miinuko. Management yangu imekurupuka kwa aina moja au nyingine kwa wasajili ya wachezaji. Kwa sababu inafikirisha unavyoangalia timu yangu.
Ah, bwana.
Malengo yake ni nusu finali ama finali ya CAF Champions League. Lakini tunawasajili wachezaji ambao hawana hadhi ya kuchezea kwenye timu yetu. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Azam ilikuwa sisi tumchukua mchezaji mmoja tu ambaye kila mtu anamjua. Of course Faisal, wana Simba wote ilikuwa ndio matamanio yetu kumsajili mchezaji. Of course ni mchezaji bora. Unaweza kuona Faisal, hakuna mshabiki wote wa Simba anaweza kuambia amhitaji mchezaji. Lakini kwa kuzunguka tumeletewa mfano huyu mchezaji ambaye mimi kinachoniumiza hata alikuwa anzi kwenye timu yake. Lakini sisi tumemsajili tunakwambia mchezaji bora. Hili jambo limeniumiza sana.
Uone ikiwapa changamoto wakina Shomari Kapombe lakini pia na
Ndugu yangu wa Matole, hebu ambie mashabiki wote. Huyu Nathan Chilambo anaweza kumweka benchi Kapombe. Hebu tuzungumzeni kweli. Sawa, Kapombe mzee. Lakini huyu hawezi kumweka hata benchi Duchu. Of course huyu Duchu na huyu Chilambo bado mimi na Duchu.
Ah, bwana.
Duchu ni mchezaji bora zaidi ya huyu bwana mdogo. Na ndio maana nasema kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wamefurahia kumsajili huyu beki. Huyu Nathan Chilambo. Lakini so far ukiniuliza mimi siku zote niko tofauti na mashabiki wengi. Huyu mchezaji amesajiliwa kimemko, hakustahili kuwepo katika timu yetu.
Lakini kuna wanaosema kwamba wao wameangalia mbali zaidi kwa maana ya wachezaji ambao tayari washazoea ligi tofauti na Young Africans ambao wamesajili wachezaji ambao hawajazoea mashindano kwa muda mrefu. Wewe huoni kama hii ni faida kwa upande wa Simba?
Hii unajua hata kwenye akili ya kawaida tu. Mchezaji yule ambaye halikuwa hapati nafasi kwenye timu husika, ukamsajili utegemea kupeleka nusu finali ama uchukue kombe la NBC Premier League. Ni jambo ambalo linafikirisha kweli kweli. Ndugu yangu wa Matole, mimi kinachoniumiza mashabiki wenzangu, haya mambo hawasemi, haya mambo hayaoni. Huyu mchezaji yaani hakustahili kabisa. Azam mwenyewe alimaliza mkataba wakashindwa kumuongezea mkataba. So far huyo wamemwacha, wamemkata, lakini sisi tunamsajili tunakwambia mchezaji bora. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Pengine Simba wanatakiwa wafanye nini sasa kutokana na hawajaona ubingwa mara tano mfululizo na bado wapo wana nafasi ya kufanya vizuri katika msimu huu? Nini anatakiwa kifanye?
Hii management yetu hii hususan katika upande wa usajili ipo namna itathmini. Kuna upande, kuna sehemu, kuna ruhusa kabisa. Kwa sababu haiwezekani hao wachezaji ambao unaweza kuona kama tumemsajili huyu mchezaji kiungo wetu nani huyu?
Huyu Nashon.
Kevin Nasho. So far kuna baadhi ya wachambuzi nilimuona juzi jana yule anaitwa Dula Heavyweight. Of course aliongea ukweli. Dula amenyoka, amesema kwamba huyu mchezaji kwenye kuzuia ana ubora kuliko Kagoma. Unaweza kuona Kagoma na huyu kwenye kuzuia bado Kagoma ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona labda mchezaji asogezwe mbele box to box. Ukija kwenye box to box kuna Simba tuna wachezaji wengi bora. Tuna huyu Chama, kuna yule eneo Maema, hata huyu Kante anaweza ku hold vizuri mpira ukilinganisha huyu bwana mdogo ukiungo tunamsajili. Lakini so far kuna baadhi ya mashabiki wenzangu hawataki ukweli. Nimeona mashabiki wengi wamemnyoshea vidole huyu Dula Heavyweight kisa kaongea ukweli. Timu yangu ukweli hawataki. Haiwezekani ukiwa na Kagoma alafu muenda kumsajili huyu bwana mdogo.
Chilambo.
Huyu bwana mdogo na Kagoma, mimi naenda na Kagoma. Of course Kagoma kwenye tackling, kwenye kukaba, bado Kagoma hata kama atacheza rafu lakini ataufikia mpira.
Huwezi kuunganisha na Kevin Nashon. Kevin Nashon ili wana Simba at least tujifariji, tumweke mbele, tumsogeze juu. Acheze pale juu kwenye creativity, bado Simba tuna wachezaji wengi. Na ndio maana nasema usajili wa safari hii tumefanya kimemko. Support ujio wa huyu wa Kevin Nashon.
Sawa, pacha, lakini bado kuna vuta ni kuvute kuhusiana na mchezaji wa Mamelodi Sundowns alikuwa mshambuliaji. Unasema mara anaenda Yanga mara anaenda Simba. Hii lipoje kwa upande wako namna unavyo ulizo nazo za ndani kwanza?
Mchezaji gani huyu?
Huyu anaitwa Peter Shalulile.
Huyu Peter Shalulile unaweza kuona ni mchezaji bora kabisa. Ni mchezaji ambaye unaweza kuona anaweza akapiga miguu yote, experience player, ni mchezaji ambaye ana profile ya kutosha. Huyu nyota ambayo alikuwa nao Fiston Kalala Mayele, huyu mwamba ndo anayo. Ni mchezaji ambaye ameheshimisha ligi ya Afrika ikiwemo hata ligi ya South Africa. So far ni mchezaji mzuri kweli kweli. Huyu mchezaji kama Yanga watapeleka ofa na sisi tukipeleka ofa, huyu mchezaji ana asilimia kubwa wananchi kumchukua.
Ah, bwana.
Kwa nini? Unaweza kuona timu yangu mchezaji anapoumia, mchezaji ambaye anapata majeraha, timu yangu inamkata. Sasa hiyo wachezaji wote hawa wanaambiana kwa usalama wao, wanachagua timu ambayo inaweza kufanyaje ikatembea nao. Unaweza kuona kama alivyoumia huyu nani huyu Mzize, alivyoumia huyu ya Ukwasi, Yanga wakamvumilia na wakaendelea kuwa nao. Tofauti na timu yangu ameumia kipa bora kabisa huyu Pippin Kamara, timu yangu imekata, wamemkata. Na ndio maana nasema hawa wachezaji bora wakisoma profile ya Yanga na Simba wanachagua kwenda Yanga.
Pacha, leo mchana huu wa leo bwana Simba wamemtambulisha Bakari Msimu. Wanasema baadhi ya watu wanakwambia wanaenda kumuua kiwango chake. Hii ilivyoje mzee? Kwanza Simba wamekula dume.
Unapomzungumzia Bakari Msimu, huyu ni mchezaji so far lazima tukubali kuna baadhi ya wachezaji ni wa daraja la kati. Hizi timu zao za kawaida wanacheza kutoka katika timu za kawaida. Unapoleta kwenye timu yangu ina malengo makubwa. Hii timu yangu inahitajika kupata wachezaji ambao ni experienced player, wachezaji ambao wenye hadhi ya nyota 5. Unaweza kuona kama Bakari Msimu, so far kuna wachezaji wengi hapa wazao walikuja kwenye timu yangu. Unaweza kuona alikuja huyu Saleh Karabaka, akaja hata huyu Morris Abraham, alikuja huyu Chasambi. Hawa wachezaji ni bora kuliko hata huyu Msimu, lakini walifanya nini? Watu walishia tukawapa thank you, walikula hela za bure. Na maana nasema huyu Msimu kuja kwenye timu yangu amekuja kwa aina moja au nyingine amekuja kukua kiwango chake. Kabisa. Hakuna mchezaji ambaye mimi nakumbuka mchezaji ambaye alikuja kwenye timu yangu akafanikiwa ni huyu Kagoma. Kabisa ni kiungo bora, lakini waliobakia wote wamekuja kupoteza muda na kukua viwango vyao.
Sasa tukienda kwa upande wa Young Africans ambapo jana nao wameweza kufanya utambulisho. Tumeona wamemtambulisha Abdul Nasir. Ngoja nimsome vizuri bwana, sije nikakosea jina lake. Anaitwa Hussein, kwanza Hussein Miambo. Umeisajili yake umeonaje?
Huyu Miambo huyu kwa hakuna shabiki yote ambaye anaweza kwamba ni Fuadi ambaye mwenye kiwango kidogo. Ameonyesha tokea kwenye mashindano ya vijana. Of course kafunga magoli mengi, unaweza kuona na assist. Ni mchezaji ambaye aliyebeba mabegani Mashujaa, ni Mashujaa. Ni mchezaji ambaye ni good talent. Unaweza kuangalia Yanga sasa hivi timu yao wanaitengeneza kwamba kuunda timu yao. Unaweza kuona sasa unaambiwa kwenye mchezo wa mpira miguu, mchezo wa umri nao unahitajika. Yaani kwamba wachezaji hao lazima wawe na umri mdogo. Unaweza kumwangalia Miambo, huyu mchezaji ambaye anaitwa Mihambo, ni mchezaji ambaye ni kijana. Ni mchezaji kumwangalia hata yule msajili Isa Bushiri, umri wao ni wachezaji bora, wameonyesha kwenye timu yao. Unaweza kuona huyu Miambo Mashujaa ndio mchezaji bora ambaye wanamuimba. Mchezaji bora so far ukiniuliza mimi, mashabiki wengi wanamuita aka Mayele. Yeye mwenyewe anakuambia anajifananisha na Mayele. Ni mchezaji bora kabisa. Hapa Yanga kupata wameramba.
Lakini wanasema kwamba hao huenda wakaenda kwanza kuangaliwa kwa muda mrefu kutokana na umri wao. Hii kwamba Yanga wanaweza kawa wamekosea katika hilo.
Unajua unapoizungumzia Yanga ni tofauti na timu nyingi. Yanga ni timu ambayo inawapa nafasi hawa wachezaji. Unaweza kuona alikuwa nafasi Mwanengo, alikuwa nafasi wachezaji wengi pale wa Yanga ambao tulikuwa tuwajui, lakini walikuwa nafasi wakazingua mwenyewe, wakazingua wenyewe. Hata ule Buba alikuwa nafasi akazingua. Na ndio maana hata huyu bwana mdogo Mihambo aka mwenyewe anajiita Mayele. So far nafasi atapewa na kwenye kiwango ni mchezaji bora, ataonyesha kiwango chake. Sasa hapa sasa maji na mafuta ndo atajitenga.